Magonjwa nyemelezi yako karibu, halafu wapate na stress. Kingine ambacho nimejifunza ni kweli hizi jamii zetu hizi za Kitanzania, wazee kila sehemu ndio msingi wa jamii ile, lakini kuna baadhi ya maeneo yamemaliza wazee. Wazee wanakufa, wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Ukiliona tu hilo, kwa nini wazee wanaondoka katika umri ule kabla hawajafika miaka 100, 80, 90 kama tulivyoshuhudia leo huku wengi? Ni kwa sababu ya misongo ya mawazo ya jamii husika zile, kutokuwathamini wazee, wanajisikia kutengwa, wanakata tamaa. Wakikata tamaa, ndo kama nilivyosema, magonjwa haya wanafariki. Kwa hiyo lakini huku nimeona idadi ya wazee ni wengi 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 wenye afya njema. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hili nimeliona kabisa, na kwamba kazi hizi mnazozifanya leo, lakini pia kupitia wenzetu kwa wazee, zimeshaungwa na Mwenyezi Mungu sana, na ndio maana utekelezaji unakwenda vizuri. Unaona wazee wana afya njema, na sisi ndo hasa tumetamani mno hii itokee Geita, wazee wawe na furaha, wafurahie.